Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.
So Harmonize baada ya kukanusha kwamba hana mahusiano na Malaika, issue ambayo imekuwa ikizungumza sana pia mtandaoni, mashabiki zake wamemwashia moto kwanza kwa hiki kitendo cha yeye kuonekana yupo karibu na Malaika. Wengi ni kama hawajabariki haya mazoea ambayo yapo kati ya Harmonize na Malaika, na yeye amekuwa akiwajibu pia kwenye page yake ya Instagram. Tutakuambia pengine mengi sana ambayo ameyazungumza Harmonize, lakini kwa sasa fahamu kwamba hii ni recap. Mimi naitwa Chris Favors, niko na Esco Donald pamoja na Jacob. Tunapata udhamini mkubwa wa Maembe Motors. Hawa ni jamaa zetu ambao wamekuja kukurahisishia wewe unayehitaji kuagiza gari ama kulinunua kwa lugha rahisi kutoka katika nchi za Japan, Singapore na Canada, I mean na UK. Basi Maembe Motors wao watakusaidia kukuagizia gari kwa gharama nafuu, lakini pia kwa muda mfupi, na litafika hapa Tanzania, na likifika utapata ofa ya mafuta full tank. Kwa hiyo unaweza ukasafirisha gari lako kokote kule unataka liende, kama ni Mwanza wapi, unapewa full tank ya mafuta, lakini unafanyiwa service ya kwanza bure kabisa. Kama haitoshi, watakufanyia usajili kwa maana ya kupata namba plate ya gari yako bure kabisa. So Maembe Motors wako pale Posta. Kwa wewe ambaye unahitaji hii huduma, watembelee ofisini kwao mtaa wa Azikiwe pale Posta, jengo la Elite Tower floor ya 9, ofisi namba 109, ama unaweza ukawapigia simu kwa maelezo zaidi kupitia 0769135041. Lakini kwa follow pia kwenye page yao ya Instagram @maembe_motors, Facebook wanatumia Maembe Motors na Twitter ama X wanatumia Maembe Motors hivyo hivyo. So fanya hivyo kwa wewe ambaye una ndoto ya kumiliki gari. Kama huna pesa, mkopo pia upo hapa Maembe Motors. Watakukopesha gari na utalipa kidogo kidogo kwa muda wa miaka 2. So hii ni habari ya Maembe Motors. Tuko na Infinix ambao wao wameendelea kutupatia nguvu kwenye show yetu ya Recap kupitia simu yao mpya ya Hot 50 Pro Plus. Hii ni simu nyembamba zaidi kuwahi kutengenezwa katika matoleo tofauti tofauti ya simu ambayo umeshawahi kuyaona. Tumeshaitumia, tumekiri kwamba bei na ubora wa hii simu ni vitu viwili tofauti. Bei yake ni ndogo, lakini ina vitu vikubwa sana. Kwanza ni nyepesi, nyembamba zaidi, lakini pia quality ya hizi cameras tatu kama unavyoziona hapa zinakupatia picha amazing kabisa. Kama haitoshi, mambo mengi ya kiteknolojia ambayo yamefanyika humu ndani ni mambo makubwa kabisa. Sasa Infinix wao wanakuambia kwamba simu hii unaweza ukaipata kwa bei ya promotion ambayo ni shilingi 510,000. Wamekuja na ofa kabambe unaponunua Infinix Hot 50 Pro Plus, simu nyembamba zaidi katika daraja la kati, utapata Infinix XE28 earbuds kwa kuongeza shilingi 10,000 tu na kufanya bei kamili kuwa shilingi 510,000 badala ya 547,000. Pia utapata ofa ya GB 96 kutoka internet, I mean za internet kutoka Tigo pamoja na warranty ya mwaka mzima. Promotion hii inafanyika nchi nzima na wiki hii walikuwa pale walikuwa mkoa wa Mwanza, kituo cha Dampo Center, ilikuwa ni tarehe 2. Tarehe 3 wakaenda kule Kahama, soko la mkulima. Tarehe 5 ambayo ni leo Alhamisi, na kesho tarehe 6 Ijumaa watakuwa Arusha Bus Terminal na Moshi Stendi. So kwa watu wa Moshi na watu wa Arusha, kaeni tayari. Zoezi leo linaendelea la uuzwaji wa hizi simu kwa bei ya promotion, na kesho pia bado zoezi litakuwa linaendelea kwa Arusha kituo cha basi ama bus terminal na Moshi Stendi. Wafollow Infinix sasa hivi kupitia page yao ya Instagram @InfinixMobileTZ kuona pia hizo updates nyingine. Mimi naitwa Chris Favors, Esco Donald pamoja na Jacob, tuko hapa kwenye recap. Ni aje wazee?
Makaa.
Ambada.
Tuko vizuri.
Ambada.
Kombo kula.
Nakumbuka mlikuwa mnanipigia simu kuhusiana na haya mambo ya Harmonize. Harmonize katukimbiza puta puta sana wiki hii.
Mpira mpira.
Yes, na wiki iliyopita kwa hizi stories za Malaika.
Hatari.
Mambo yalikuwa ni mengi sana. So mashabiki wa Harmonize ni kama wamemind Harmonize. Na hata alivyojaribu kumtetea bado wakamkataa kwamba bwana hatutaki, au sio?
Yeah.
Kukuona huko na Malaika. Nitakusomea.
Hawamtaki.
Yes, nitakusomea hiki kitu ambacho Harmonize mwenyewe pia amekiposti kwenye page yake Instagram. Aliandika Harmonize kumtetea Malaika kwenye page yake kwamba Konde Gang FC hatuna msingi ya ubaya ubwela. Siridhishwi na baadhi ya kauli mbaya tena zinazomlenga mtoto wa kike kisa tu ameachagua kuwa yeye au aliteleza hapo nyuma. Watu tunapitia mengi. Nadhani kwenye kuteleza hapa Ni ile kauli ya Malaika aliyoongea kwenye interview niliyofanya naye akisema kwamba Harmonize ni uchafu. Tena mnaambatanisha na umbo lake maridhawa alilolichagua, mnamsema nalo that not nice. Nilitegemea nyinyi muwe mstari wa mbele kuiomba serikali impatie ulinzi. Malighafi anazotembea nazo mwilini sio wa kuzunguka zunguka na Mwijaku siku akihama nchi mtaanza kusema oh, wakwetu wakwetu. Nishashuhudia watu kadhaa wakiathirika kisa kusemwa. Kila mtu yupo na uhuru wa kuwa anavyotaka, nothing wrong with that. Sawa, nishawaambia ni mshikaji wangu, nichagulieni basi huyo mnayemwona anafaa. So kuna huyu jamaa anaitwa Abi Kubanga akaichukua hiyo akaiposti akaandika, tafuta mwanamke ambaye mashabiki zako watamsifia, sio unayempenda wewe, kwa sababu wewe sio Rajabu, ni Harmonize. Tunaangalia brand sio makalio. Nisamee kwa kukujibu boss, ila tunaweka sawa kwa niaba ya mashabiki wenzangu wa Konde Gang. Harmonize akamjibu na kuelewa kwa mbali, ila nisingecheza naye ingekuwa dharau pia kwa brand. Umeelewa sasa hiyo?
Asingecheza naye?
Kwamba asingecheza naye huyo Malaika ingekuwa dharau kwa brand. Tafsiri yake ni nini hapa? Umeelewa hiyo?
Kwamba Malaika aliongea vibaya. Kwa hiyo angemwacha tu hivi hivi ingekuwa ni dharau. Kwa hiyo aliamua amnyooshe.
Amnyoshe.
Kwa sababu ulisema mimi takataka. Lakini leo kiko wapi?
Sawa. So Harmonize, nafikiri na wengi tunaweza tukasema kwamba hiyo ndio tafsiri.
Niko sawa hapo eh? Eti?
Nataka usikie kitu one time.
Okay.
Kabisa. Hilo ni kosa kabisa kwenye career yake ya muziki. Hataki kukiri. Malaika ni uchafu kabisa, sio level zake hata kidogo kaka. Niamini mimi bro. Sio level zake hata kidogo. Yule mwanamke hatufai, yule mwanamke ana mdomo, yule mwanamke akija kuachana na Konde ataongea kila kitu kwa sababu anataka fame, anataka umaarufu, umeshanielewa. Kwa yule hatufai hata kidogo. Hafai hata kidogo.
Kwako unaamini ni bora Harmonize arudiane na Kajala?
100%, yani 100% ni bora arudiane na Kajala. Kwa sababu Kajala kwanza ana watu, Kajala ni mtu mzima, ni mtu ambaye anajielewa, ashachana na Harmonize zaidi ya mara mbili, hatujasikia anaongea kitu chochote. Harmonize tunajua ndo anaongoza kwa kumkwaza Kajala. Tunaamini hicho kwa sababu tunaona yeye ndo anafanya matukio yanaonekana, lakini Kajala hafanyi matukio yote, lakini mwisho wa siku akimpigia simu akifanya Kajala anaokota simu. Wanakaa wanakutana kama kuna kitu yaani hataki kukiri kabisa.
So hii ilikuwa ni moja ya clip ya interview ambayo jamaa alifanyiwa na wanasema ndicho chanzo ambacho kilipelekea pia Harmonize mpaka kusema yale utokechana attacking za mashabiki kwa kuonekana kuwa ni mrembo, sasa mpaka kuja kumtetea na nini, jamaa aliamua kuzunguka hiyo.
Alifanyiwa huyo jamaa. So huyo jamaa ni shabiki lialia wa Harmonize.
Yeah.
Kwa hiyo ana haki ya kumchana bosi ambaye msanii wake, si ndio? So Harmonize ameyasikia maombi ya ama kilio cha huyo jamaa na mashabiki wengine wa kwake. Ameweka hapa post akiandika vote vote mara nyingi uwezavyo, who to be Konde's wife. Na wasikiliza sana. Malaika akakubali kuwa mwana. Wakati wenu sasa mniambie mnamtaka nani? Comment unayetamani kumuona akiitwa Mama Konde Boy. Wape pale Amel Bar kwa Chinga. Baadaye kutakuwa na maiki nyingi mno. Tena timu yangu ya IT itakuwa inahesabu bila upendeleo. Nitatangaza na jitihada zitaanza hapo. Kuna kasehemu nimekanunua Sinza, nilijiambizaga mwenyewe nitamjengea ka shopping mall akae kwa kuwa mwanamke wangu. So please tag the next boss lady. So Konde bwana anasema kwamba hapa amewacha sasa mashabiki wamchagulie huyo mwanamke wanayemtaka. Kwa sababu wamemkataa Malaika na Malaika amekubali kuwa mshikaji. Lakini pia anasema kwamba ni wakati wao amwambie nani anafaa kuwa Mama Konde, kwa sababu tayari amenunua kiwanja Sinza na anataka amjengee mall huyo mwanamke ambaye atakuja kuwa future Mama Konde.
Kwa hiyo Harmonize sasa hivi inabidi akiwa na mwanamke awaangalie mashabiki wake kwanza wanasemaje. Wakimkataa,
Naye anamkataa.
hiyo itakuwa ngumu.
Hajampenda. Tunavyojua Harmonize amesha force vitu vingi sana ambavyo labda jamii ama mashabiki wanakuwaga na vikataa muda mwingine.
Alafu wanakubali mwisho wa siku.
Mwisho wa siku wanakuja kukubali.
Mimi jana nilimwambia huyu kwamba yani Harmonize hajampenda Malaika. Yaani moyoni mwake hakuna upendo. Ingetokea kuna upendo, yule bwana angefanya chochote.
Unajua kuna kumpenda mtu na kumuonesha mtu ya kwamba mimi ni mwanaume. Yaani mpaka hapo nimeona kabisa Harmonize hii kitu aliforce
Kaforce.
yani tu kudhihirisha kwamba mimi ni mwanaume ambaye hata kama tuna ukaribu hatufahamiani, kuna namna unapaswa uniheshimu.
Hasa neno uchafu. Unaona? Kwa mfano kama hapo ambapo amesema kwamba yani angemwacha hivi hivi, ni kama brand yake kuna namna fulani
Branding kwa
Ingekuwa sio heshima kwa brand.
nani, yeah, unaweza ukaona kabisa namna gani ambavyo kaamua jamani king'ang'anizi, na hata hapo pia kaamua kudhihirisha, lakini ametengeneza kwenye ile ushikaji.
brand.
Nilikuwa nakwambia kuna kitu kinaitwa Fmet, yani kwamba nyie tunaweza tukawa tunaitana marafiki na nini, afu kuna namna fulani, kuna baadhi ya vitu, yeah, achana sana hiyo inaitwa Fmet, my man.
Friend with benefit.
Anaipenda hiyo huyu.
Hiyo yako, awe shindwa wewe.
Hiyo Fmet, sasa hiyo Fmet ndio noma.
Wewe shindwa wewe. Shindwa. Sintie ubaya mie.
Yaani
Utaki ubaya.
Ah.
hiyo ni hatari kaka. So hiyo ndio maana hata mwenyewe unakumbuka kwenye ile video kabisa alisema kwamba huyu ni rafiki yangu ambaye kuna baadhi ya vitu nikivihitaji kutokea kwake ninavipata na nini, unaona.
Aha.
So pale sio kwamba moyo uko pale, lakini ni kwamba tu nimeamua kuonyesha kwamba kuna namna ambayo inabidi umheshimu mwanaume yeyote. Achana na hiyo swala kusema si masuala ya uchafu na nini, kama kumuona mtu fulani hawezi kuwa na wewe wakati ameamua na imewezekana.
Yeah.
Kwa mfano hapo kadhirisha kabisa kwamba ameshakutana naye kimwili. You see? Yeah.
Kwa jibu lake hili.
Yeah.
Kwa jibu lake hili.
Kwamba amri ya sita imeshavunjwa.
Anasema kwamba kama angemwacha
Imevunjwa kaka.
Ingekuwa dharau kwa brand.
dharau kwa brand. Kwa jibu lake hili ni wazi kabisa watu wazima tumejiongeza.
Yeah.
Nafikiri Malaika anapitia wakati mgumu sana.
Kwa nini?
Hizi comment za watu bila shaka zinamkata.
Okay.
Pitia hizo comments kwenye hilo nani aliokuwa amefanyaje?
Zinamkata.
Amesema kwamba amchagulie. Uone namna ambavyo watu wanamtaka Kajala. Wanamtaka Kajala kinyama. Sijui kwa nini bwana.
Okay.
Jamaa sasa ametoa sifa za Kajala. Jamaa ameelezea vizuri sana hapo kwamba kwanza ni
Asilimia watu kubwa pia, I mean, asilimia kubwa watu wengi wanamtaja Kajala.
Na wamemtag kabisa Kajala.
Comments zaidi ya 2728.
unajua umeona ambacho amekizungumza Malaika kwa Harmonize kipindi kile kwamba sio level zangu, ni takataka. Kwa akili ya Kajala huwezi kuona akimzungumzia mwanaume kwa namna ile. Sio tu Harmonize, yani ni aina ya mwanamke ambaye hawezi akatoka kwenye mic, umeona, akazungumza na labda na mashabiki au na Watanzania kusema mtu fulani bwana sio type yangu, ni takataka.
Mimi nilikuja
Sio aina ya mtu mwenye akili kama hiyo.
kumheshimu Kajala kwenye masuala ya mahusiano, hasa pale ambapo anaachana mtu ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano. Kwenye zile ngoma ambazo alikuja kuziachia Harmonize, sijui hainaga kutia huruma, akasema sijui range na nini, mara kwenye mitandao ya kijamii akasema nilimjengea sijui mama yako nini ukuta na nini.
Yes.
Then Kajala kwenye moja ya interview alikuwa yuko endorsed sijui na kampuni gani, akaulizwa, akanaulizwa ni kweli alikuwa nini, akawa anasema yeah, akawa anakiri kabisa.
Ilikuwa tuko makumbusho siku hiyo nakumbuka.
Afu kuna namna ambavyo anayapokea yale maswali, yeah, akawa anakiri kabisa.
Nasema alinipa mimi kadi yake. Alikuwa ananipa sio nini?
Afu namna ambavyo anamzungumzia mwanaume in a positive way, kiasi kwamba hata kama wewe umetumia hasira kwenye kuwasilisha tukio, unaweza ku feel guilt, yani kwamba why imekuwa hivi, kwa sababu maybe Harmonize alijua akimshambulia vibaya Kajala by then Kajala naye atakuja kumzungumzia vibaya, lakini imekuwa tofauti. Na mwisho wa siku hata kama ukija kukwama kwenye sehemu zote ambazo umepita, kuna namna tu utaona kabisa why nisirudi huku.
Unajua kwa hivi sisi wanaume Chris, unaelewa, waga tunaangalia pia. Yaani kwamba huyu mwanamke anazungumza vipi? Huyu mwanamke ana akili gani? Kikawaida ashumu ndo Harmonize au mimi au wewe. Kile ambacho amekiongea Malaika na Chris.
Yeah.
Unaweza kusema da aliteleza niwe naye. Unaweza?
Ile kuitwa kwamba uchafu na nini.
Yaani tu vaa ule wanaume. Yaani amekuzungumza wewe kwenye interview kwa siku za nyuma. Alafu labda leo mkafanya naye kazi na ukaamua hebu niwe naye kwenye mahusiano, unaweza?
Muulize huyo jamaa.
Kwa wewe hapo mfano, yaani ashumu ndo yaani huwezi.
Sio jambo rahisi, ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini unajua mambo waga yanaletwa na sababu.
Inategemea na mwanangu.
You never know, sometimes vitu ambavyo vilishawahi kutokea behind.
No, hata sasa hata kama unajua hata kama labda kulikuwa na sababu wakazinguana, ujasiri wa mwanamke kuongea vile mzee sio mchezo.
Yeah.
Sisi wanaume tunaangalia, mwanamke anaongea vile, huyu nikiwa naye sitakuwa ni balaa. Yaani mtu mwenyewe unaogopa yani.
No, unajua sometimes labda Malaika alikuwa anasema vile kama sehemu ya kumhype mwanaume wake. Maybe alikuwa kwenye mahusiano ambayo ni serious by then, and then mtu kuja kumletea mbwembwe za mwanaume mwingine wakati hapo kwenye mahusiano na mwanaume mwingine kama sehemu ya kumpa furaha.
Sasa ndo unapoharibu sasa hapo. Yaani hapo ndo
Kama sehemu ya kumpa furaha. Mimi wa nini yule takataka?
sasa ukiona mwanamke asikia.
Wewe mwenyewe, ngoja sasa nimalize. Wewe mwenyewe hata kama uko kwenye mahusiano na Malaika by then, unaona kabisa okay, huyu kumbe Yani she's really
Kuna aina ya kuongea, Jacob. Yaani kuna aina sasa kweli mwanamke wangu hapa huyu ana adabu, hapa hana adabu. Kuna kauli mtu akiongea kabisa huyu adabu hana.
So Esco, uko kwenye mahusiano na mwanamke wako, si ndio? And then unakuta labda kuna mtu anamfuatilia afu ukamjibu kauli mbaya kama hivyo, kwamba utajisikia utasema kwamba hapa hana adabu, hata kama akamjibu vivyo.
Lakini angalia mtangazaji kile ambacho alichomuuliza. Yaani huyu alikuwa anauliza tu kutaka kusikia yeye kama mrembo atakuwa na mtazamo gani alivyoua. Sio tepo yako.
Kwa mwanamke yote, yeah, mimi nisema kweli kwa mwanamke same to me.
Issue ilianza kwenye comment, eh. Lakini mimi nitamtetea hapa Malaika kwa kitu kimoja. Inawezekana kweli comment yako ina make sense kwamba alikuwa anatetea mahusiano aliyokuwa nayo.
Inawezekana, yeah.
Lakini pia Malaika ni miongoni mwa watu ambao si wazuri sana kwenye kuongea.
Okay, labda useme hivyo.
Inapokuja kwenye swala la microphone, ushaelewa? Sio yeye tu, kuna wasanii wengine ama watu wengi maarufu ambao si wazuri sana kutoa maelezo. Ni mtu ambaye anaweza kaongea kitu afu baadaye anasema da, kwa nini niliongea vile? Ushaelewa?
Okay.
Yaani ukimuuliza maswali haraka haraka hivyo ni kama unamtoa kwenye reli. Kwa hiyo anajikuta anaitafuta confidence ya kuyajibu, at the same time ku maintain status yake.
Unamchanganya.
Mwisho wa siku huwezi ukajibu majibu ambayo yatakuwa ni mazuri. So it's either uteleze zaidi ama upatie zaidi. Unanifahamu vizuri?
Kwa nataka kusema ile jibu ameteleza zaidi au kazingua.
Kwa mimi naweza nikasema yes, aliteleza.
Kwa mujibu, yeah, of course namuelewa.
Amezingua.
Kile kipaza mzee, kipaza sio mchezo.
Yeah. Mike, kukaa mbele ya mic na kamera sio jambo rahisi.
Kipaza.
Mimi hapo hapo nikukatisha kidogo. Mimi naweza nikasema alitumia akili za wanamke zaidi kwenye kuwasilisha kile ambacho aliona ni sahihi kwa kusema kwa muda huo.
Inawezekana. Yeah.
Kwa sababu hata jana nilikuwa namwambia jamaa, nikamwambia mwanamke bana akiwa hana uhusiano wa karibu na mtu fulani, si ndio?
Huwa ajali.
Huwa ajali anaweza kajibu vipi? Na hicho ndicho ambacho nilikiona kwa Malaika kwenda kwa Harmonize. Sijaona kama eti kwamba alizingua. Yaani sijaona katika upande licho kwamba maybe kutokana na umaarufu na hisia za mashabiki kuna namna ambavyo watu wanaweza kutafsiri, lakini mimi naona yeye kasimama kwa upande wake kama mwanamke ambaye anaweza kureact vyovyote ambavyo anaweza kureact vyovyote vile ambavyo anafanya kwa mwanaume ama mtu ambaye hajampenda ama ana ukaribu wote na yeye. Yeah.
So Tanasha Donna amepita kwenye sehemu ya comments bwana, kwenye moja ya video za Harmonize, posti za Harmonize, na hii ni kwa mara ya kwanza naweza kusema Tanasha anakwenda kucomment kwenye page ya Harmonize.
Oh.
Hatukuwahi kuona pengine hii interaction na vitu kama hivyo.
Yeah.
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 Alikuja comment ameandika Mr Nyash, akaweka emoji ya bomb, emoji ya fire na moshi hivi.
Ah.
And then Harmonize akamjibu Big Donna.
Ah. Ah.
Big,
Big Donna
Donna.
unajua Tanasha
Bombo Cla.
akaitengeneza shape fulani hivi.
akaenda kuongeza shape.
Ah, sasa, ah. Kwa hiyo
Lakini sasa la kwake sio kubwa bana, sio kwamba la kutisha.
Anamuita Big
Donna.
Big Donna.
Tanasha Donna.
Big,
Donna.
Yes, machine is machine.
zingatia neno BIG, Big Donna.
Yaani make mkubwa bosi.
Sasa Anamuita Big kwa sababu Tanasha ameleta mambo ya nyashi.
Donna.
Harmonize anamjibu Big
Donna.
Donna.
Ndio jamaa mnafiki kinyama yani.
Ila inawezekana kuja huko hiyo.
Unaelewa, wanakuja hapa sasa hivi. Yaani Donna.
Kwamba kuna mazingira yanatengenezwa sasa.
Ehe.
Ah.
Naye kamjibu afu kacheka, ni kama unajua mtu amekusahau afu unamwamsha na kuzoom, kumbe upo.
Ah, kumbe upo bombo cla.
Unafahamu vizuri. Unamfahamu vizuri. Hiyo nadhani itakuwa ni vita nyingine kubwa sana ambayo Harmonize is not ready for that.
Na sidhani kama Tanasha pia anaweza kana.
Ya, yani
Tanasha kweli ambaye kazana Diamond Platnumz hao ni walezi.
kwanza hii comment, sikiza hii comment bwana yule kama kaiona itakuwa kaumia kweli
Atakuwa mind vibaya sana.
Chibu kamainde.
kweli, ataumia kweli kweli kwamba kafata nini huku.
Nikwambie ukweli, ikitokea kuna mazingira fulani ama ukaribu wote ukitengenezwa hapa,
Ah, hawezi kukubali Diamond.
Au nafikiri Tanasha akafanya hivi kwa sababu ya kile ambacho tulikisema.
hiyo baba tutasikia habari nyingine.
Inaonekana kama yake alimfollow
Kumuumiza mshikaji labda.
Sasa huo utakuwa ni utoto na ujinga, unajua huwezi.
Diamond kwenye page ya mtoto. Kwa sababu hii ni kwa mara ya kwanza. Sikumbuki kama Tanasha shawahi kucomment kwenye page ya Harmonize.
Sijawahi kuona kivibe kivyovyote vile.
Na kuna watu wanaweza kusema oh, mnakaa mnajadili comment. People they don't understand. Mastaa hawana sehemu nyingine ya kusemea zaidi ya mitandao.
Yeah man.
Na kitu chochote ambacho kinaandikwa ama kuwekwa na mtu maarufu, as long as ni maarufu, tunaamini ni kitu ambacho tunakiwaza. Au sio?
Yeah.
Hiyo ni content. Umeelewa bwana?
Kweli unajua kuna aina ya comment ambazo tungeziona kwa Tanasha kwenda kwa Hamo tusingeshangaa sana. Maybe labda mziki labda kachi ngoma kali, unajua zile video kali, lakini Mr.
Mambo ya mziki, anampongeza Nyash.
Sema Amona
Konde kajibu big big.
Donna. Donna.
Big Dona.
Sema unajua unakumbuka kipindi kile Harmonize kuhusishwa na ule dada wa Diamond yule nani yule?
B.I.G. Esma.
Esma.
Esma. Hebu imagine Esma.
Na aliweka pia vionjo kwenye ngoma ile ya nini?
Sasa kule unajua kule tu kule, haya tuendelee.
Tuambie kule nini?
Ndo nasema yani sasa uone kama unakuwa ni ukorofi mara Esma.
Na nasikia sema alinuniwa na familia yule.
Yeah, imagine.
Yule unajua mimi nilivyosikia sikia zamani yani. Yaani kule yani Esma na bwana. Unajua si familia kitambo.
Yani kwamba ilikuwa tangu zamani.
Kesi Esma na Makonde yani ile
Mambo aliingia akatokea nje.
unajua zile familia si unajua ile si unajua chitooli tena.
Au sio?
Saidiane.
Ile kabisa ile.
Msaada kwenye tuta.
Ilikuwa yani before hata hizi za juzi juzi hapa.
Kitambo yani wale ni wale ile.
Sasa ndio nilikuwa nasemaje? Yaani unajua ukiangalia wasimu wa Harmonize na Diamond, si ndio? Alafu mara kahusishwa si na Esma, haijakaa kidogo Malaika ambaye alikuwa ni wa Ricardo Momo. Alafu nao tena yani tuone mazingira kama haya, kuna vitu fulani tunaona vinatengenezwa kwa Tanasha na yeye. Yo man.
Sema hiyo content itatembea baba.
Ukija kuniambia hawa watu watakuja kuna nini?
Wakiamua kuifanya kutuletea drama Tanasha na Harmonize.
Asema atazingua Tanasha aache bwana.
Tanasha kweli hiyo itamsababishia atavunja mahusiano na baby daddy wake.
Acha kabisa. Mwenye star mind yani.
Hivi kwa Hamisa pale ilikuwaje nini? Hamisa na Harmonize pale.
Sasa kwa Hamisa tayari kulishakuwa kuna bad vibe na upande wa Diamond.
Yani unajua yani kwamba kuna kitu hakipo sawa.
Unajua yani Hamisa ni kama ametolewa kwenye ile familia hawamfikiri tena.
Yeah.
Ushaelewa eh? Kauli pia ya Diamond kipindi kile alivyoulizwa kuhusiana na uhalali wa yule mtoto.
Yeah.
Sema Harmonize naye kwa Hamisa kati ya nani hiyo kidogo lakini wakazingua na yani ile
Ndio na ra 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 ra.
Sasa hivi amehamia kwenye big.
huku naye pia kwa Big Dona, yani sema ambayo kaka yake
Big Dona.
Najua baada ya hapa Harmonize kamtumia DM.
yule hawezi acha hiyo.
Nakwambia baada ya hapo zile comment.
Unajua kwenye comments zote nahisi hiyo ndio ambao kaijibu eh? Kwenye comments zote za mastaa ambao wamenani.
Kajibu hiyo. Kwa sababu Tanasha huwa comment kwenye page ya Harmonize.
Kwa sababu hivi kwani hawa
Kwa hiyo hicho nilikuwa ni kitu kipya.
kwanza hata ushikaji hawana hawa.
Hawana, sijai kuona hiyo.
Mimi sijai kuona vibe vyovyote.
Kwa sababu unajua wakati Diamond anakuwa na Tanasha, Konde hayupo
Harmonize alikuwa ashaondoka.
Yeah.
Wasafi.
Yaani usishangae labda Zari kwa sababu tayari wana historia.
Kitambo wale wana historia.
Yeah. Labda Wema. Anyway, tunataja wale watu ambao washakuwa na Diamond.
Umeona? Kwa sasa inaonekana au pengine labda Tanasha ni
Yeah.
Yaani nimemtaja Wema lakini Wema ni kitambo sana.
shabiki, labda Tanasha ni shabiki wa muziki wa Konde, labda anapenda muziki wake.
Sasa hajaje comment kwenye masuala ya muziki, amekuja comment kwenye mambo ya Bombo Clan.
Mba Big Nyash.
Big, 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 big and bigger.
Big Nyash.
Alafu ameenda kidogo ameongeza Tanasha eh? Ameongeza kidogo.
Si kama mbusi sasa hivi. Alafu sasa hivi nimeona kwenye page nyingi za Kenya wanaweka zile comment alafu na shape ya Tanasha sasa hivi.
Yaani pia hebu jiulizeni, Tanasha mpaka kufikiria mawazo ya kwenda kuboost kuongeza makalio kwamba anapenda kuona nyama, alafu anakuja kucomment kwa mtu ambaye anapenda
Sio tu makalio, ni kama shape kile amekitunisha kidogo alafu kime yeah.
yani amejiweka vizuri, anakuja kucomment kwa mtu ambaye pia ni mtu wa nyama nyingi, yani anamuita Mr mboga ni nyingi,
Ugali kidogo, nyama nyingi.
Harmonize anasema kama ukiona mtoto wa kike hauna confidence kwenye umbo lako, it's better ukafanya hivyo.
sambusa.
Yani yeye ana support kabisa, yeye hamna noma.
Nenda Mloganzila.
Hana noma. Ongeza nyama sehemu ambazo zinapaswa kuwepo.
Anyway, time will tell, au sio bwana? Tuambie kwenye sehemu ya comments hapo unawaza nini? Sisi tumeishia hapo, au sio? Kwani kuna lolote tena tunadaiwa?
Tusubiri mengine atakayofuata baada ya
Kuendelea hatuwezi, sisi
Yeah.
hapo.
Sisi tukaribu.
tukaharibu bure.
Lakini tunakubaliana kwamba jamaa brand alitetea vilivyo kwa
Vizuri.
Sikasema.
Malaika.
Kasema yeye.
Yeah?
Sisi masuala ya kutetea hatua mimi siyajui.
Hivi kauli hii kwa Malaika anaipokeaje?
Sio nzuri.
Sio nzuri. Ni kama kuna namna fulani kaanza kama kumcheka fulani hivi, si ndio?
Yaani kwa hivi
Yaani unajua kamjaza kwenye mtego afu kamtema afu anaanza
Yeah, kwa sababu kitendo cha kukanusha tu ni tayari imeonyesha kabisa kwamba kuna mazingira fulani maybe hatutakuja kuyaona.
Yeah.
Alafu then baadaye kuja kusema kwamba alipita hapo.
naamini kwamba mimi naamini baada ya ile interview yako na Malaika, Konde Boy aliweka most wanted picha afu Malaika afu wanted, kwamba huyu
Lazima nimtafute.
Lazima akae kwenye mfumo.
iwe jua iwe mvua lazima atajaa kwenye 18 zangu.
Anyway, una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Esco Donald pamoja na Jacob. Hii ilikuwa ni recap. Thank you for watching.
Ready to grow? Market, sell, and deliver like a pro with no tech skills needed. Welcome to E360 Mart, Tanzania's ultimate marketplace, bringing your products to millions. Sign up now. E360mart.com. E360 Mart. More customers, more sales, more success.